So nafikiri katika kila swali ambalo watu walikuwa wako wanajiuliza kuhusiana na mzee, mzee ndio huyu hapa. Yuko mzima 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 mwahafi. Kwa hiyo zile habari zote ambazo mko mnazisikia watu wanasema hivi na hivi na hivi ni za uongo, ni za uongo, ni za uongo. Tumekuja kumtembelea mzee na mzee yuko hapa, yuko na afya tena mnamuona. Donc ni hivyo tu. Labda mzee ungesalimia watu kidogo.
Ndio. Tumeshukuru sababu mmefika.
Ndio.
Nadhani mlikuja na mahabari ya mingi ambao mlisikia kwenye mitandao kwamba labda kulikuwa mashambulizi moja ilipita juu yangu na nikatoweka. Habari kama hiyo ni habari ya uongo kabisa, wala hakukuwa hata tishio moja ambao linifikia hapa, hakuna. Hapa tuko sawa, tangia nifike hapa mplene, tuko vizuri na wandugu wa magrupe zingine, ikuwe wandugu wa Fulero, wa Bembe, makabila zingine zote, grupe zote tuseme, tuko vizuri sana, hakuna shida, tunafanya kazi pamoja pasipo tatizo yote ile. Tuko sawa, hatujui kama shetani kama hili inaweza tokea wapi.
Yeah.
Njoo ile tunaweza sema tu.
Tunashukuru sana.
Habari mlisikia ni ya uongo, hata mimi nilipokea kwenye mitandao. Ni habari ya uongo sana.
Yeah. Tunashukuru sana. Tegemezi la watoto wa Sud Kivu, Nord Kivu, DRC kote ni huu mzee wetu ambaye mnamuona hapa. Unaona? Ili mimi sitakuwa nalificha, mara mingi nasemaga hivi, na sisi tuna kawaida yetu, sisi Wabembe zaidi. Na desturi yetu ni kwamba kiongozi ambaye tuko naye tunamjua ni nani. Na watu wote tofauti na Wabembe, makabila mengine yote wanajua usalama Uvira kama umepatikana kwa sababu mzee ameonyesha nia ya kutoka kule na kuja huku na kudhibiti maeneo. Bila hivyo kama sisi wote hatuko tena hapo. Kwa hiyo mzee yuko mzima, yuko salama, na Baraka One TV tumekuja hapa na kazi bado inaendelea. Asante. Nashukuru kabisa.
Asante sana.